Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuko katika mlango babu fadli al-mamluki alladhi yuaddi haqqa Allah ta'ala wa haqqa mawalihi, mlango wa fadhila za mtumwa aliyemilikiwa ambaye anatekeleza haki ya Mwenyezi Mungu mtukufu na haki ya wanawake ya bwana zake. Manake yeye kamilikiwa, lakini pamoja kumilikiwa anamwabudu Mwenyezi Mungu kwa uzuri, na bwana wake anamtumikia, anakaa kwa adabu na bwana wake. Basi huyu ana fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja kwamba yeye mtumwa Mwenyezi Mungu anamwabudu, pamoja kwamba yeye anamwabudu Mwenyezi Mungu na bwana wake huku duniani anamtumikia, anamfanyia hamwasi. Mawalihi, yani mabwana zake wale wengi, ai saadatihi idha kana mamluka liljami, kwa kamilikiwa na watu wengi. Mtumwa mmoja anaweza kumilikiwa na watu wawili watatu, unaona. Wa huquq alibadi, na haki za waja, ay almamuru bifiliha ma'ahum dakhilat fi haqi Allah ta'ala, na haki za waja ambazo zinaamrishwa kuzifanya haki kama hizo, maahum, pamoja na hao waja, dakhilatun fi haqi Allah ta'ala, zimeingia katika haki ya Mwenyezi Mungu tukufu. Yeye ni mtumwa anatekeleza haki za bwana wake Mwenyezi Mungu na ule bwana wake alimtawala ambaye ndiye alimmiliki, na pia na binadamu wengine wote anatekeleza haki zao pamoja yeye ni mtumwa, hawakosei watu adabu. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi tukana na Sayyidina Abdullah bin Umar radhi Mwenyezi Mungu tukufu ziwe juu yake yeye na babake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa sallam qala, amesema, innal abda idha nasaha li sayyidihi, hakika mtumwa atakapotumika kwa bwana wake, nasaha, mfahamu nasaha make, fa qalu nasahatu wa huwa al-ikhlasu was-sidqi fi al-mashhur wal-amal, kadha fi al-misbah. Hii nasaha kwa maana kwamba anasema husema nasahtu wa huwa al-ikhlasu, nayo ni ikhlas, wasidqu, na ukweli, fi al-mashurati wal amali, katika kukaa watu kufanya ushauri na katika kufanya amali. Kadha vile vile fi al-misbah, wa nasahahu lahu qiyamuhu, maanake bi khidmatihi, nasahahu lahu qiyamuhu, maanake ni ai bi khidmati, amesimama kumtumikia bwana wake, qadra taqatihi, kiasi cha uwezo wake anamtumikia bwana wake, wa hasba istitaati, na namna ya uwezo wake, wa sayati, na itakuja manake, wa ahsana ibadatullahi, mtumwa kama huyo pia akafanya uzuri kumwabudu Mwenyezi Mungu, falahu ajruhu marrataini, ana yeye mtumwa huyo malipo yake mara mbili, malipo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii yule bwana wake, mtumikia. Nasaha maana yake kumtumikia yule bwana, ndio idha nasaha lisaidie, kimtumikia kamtii bwana wake. Wa ahsana ibadatullahi, akafanya uzuri kumwabudu Mwenyezi Mungu, falahu ajruhu marratayn, ana yeye mtumwa ule ujira wake mara mbili atalipwa. Muttafaqun alayhi, imepokewa na Bukhari na Muslim. Warawahu Abu Dauda fi al-Adabi kadha fi al-Atrafi, warawahu Malik wa Ahmad wa Abu Dauda min hadithi Ibn Umar kadha fi Jami Saghir, wote wamepokea rahimahumullah. Anasema na nasaha li sayyidi, maana akhlasa alkhidmata, kamtakasia bwana wake kumtumikia, au talaba alkhaira lahu min an-nasiha, au kataka khairi kwake kutokana na nasiha.
Wa hiya talabul khairi lilmansuhi lahu wa nasihatu al-abdi li sayyidi imtithalu amrihi, na nasiha ya mtumwa kwa bwana wake, imtithalu amrihi, kufuata amri ya bwana wake ndio nasaha hiyo, Amfuata bwana wake na amri zake. Walqiyam ala ma alayhi, na kusimama ule mtumwa juu yale ambayo amemlazimu yeye, min huquqi sayyidihi, kutokana na haki za bwana wake. Mtumwa huyu kakaa na bwana wake kwa adabu kabisa na kumtumikia, basi atapata malipo mawili kwa Mwenyezi Mungu, malipo kumwabudu Mwenyezi Mungu na malipo kumtii bwana wake. Anasema fawaidul hadithi, faida hadithi hii. Kuna maneno kwenye hadithi, hadithi fupi tu. Anasema qala Ibn Abdul Barri, qala Ibn Abdul Barri rahimahullah ta'ala, amesema huyo Ibn Abdul Barri, Mwenyezi Mungu amrahamu, maana hadha alhadithi indi, maana hadithi hii kwangu mimi nimefahamu hivi, maana yake anna al-abda lamma jtama alayhi amrani wajibani, hakika mtumwa ilipokuwa imekusanyika kwake mambo mawili ambayo ya wajibu, taatu rabbihi fi ibadati, kumtii Mola wake katika ibada, wa taatu sayyidihi fil ma'rufi, na kumtii bwana wake kwa wema. Faqama bihima jamia, akasimama kwa yote mawili huyu mtumwa kwa pamoja. Kana lahu dhifu ajri alhurri almutii li taatihi, amekuwa na nyongeza ya malipo ya aliye huru, ambaye huyo mtu aliye huru mwenye kumtii Mwenyezi Mungu li taatihi, kwa taa yake, basi na yeye huyu mtumwa amepasa apate malipo kama mtu aliyekuwa huru, kama mtu alimtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Li'annahu, kwa kwake kad sawahu fi ta'ati Allah, imelingana kwake katika kumtii Mwenyezi Mungu, amelingana na yule muungwana, huyu mtumwa amelingana kama ni muungwana katika kumtii Mwenyezi Mungu. Wa fadala alayhi bi ta'ati min amrillahi bi ta'atihi, na likazidi kwake kwa taa min amrillahi, kwa min amrihi llahi bi ta'atihi, na kutii amri ya Mwenyezi Mungu, kumtii yule bwana wake yule, au kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Haya maneno ya Ibn Abdul Barr rahimahullah. Anasema fawaidul hadithi, faida hadithi hii, fi fadilatu dhahiratun lilmamluki almusnihi, ndani hadithi hii kuna fadhila zilizokuwa ziko dhahiri kabisa kwa yule mtumwa aliyomilikiwa, almusnihi, ambaye ametengea anafanya mambo yake kwa uzuri kabisa. Wa huwa an-nasihu li sayyidi, naye yule mwenye kutumika kumtumikia bwana wake. Walqaimu bi ibadati rabbihi almutawajjibati alayhi, na mwenye kusimama kwa kumwabudu Mola wake kwa ibada ambayo ilikuwa imemwajibikia juu yake. Wa anna lahu ajraini, na kwamba yeye ana malipo mawili, liqiyamihi bilhaqqaini, kwa kusimama kwake kwa haki mbili, walinkisarihi birriqi, na kwa kuvunjika kwake akadhalili kwa sababu ya utumwa. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Tayib. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, inatokana na Sayyidina Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lilabdi almamluki almuslihi ajrani, ana huyu mja aliyemilikiwa, ana huyu mtumwa, lilabdi, ana huyu mtumwa almamluki aliyemilikiwa, almuslihi aliyetengea, aliye mwema manake, ajrani, ana malipo mawili. Walladhi nafsu Abi Hurairata biyadihi, Abi Huraira maneno yake haya, yeye kama maneno haya akapokea kutoka kwa Mtume sallam, kisha na hapa sasa maneno yake analeta Abi Huraira, walladhi nafsu Abi Hurairata biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Abi Huraira ipo katika uwezo wake, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laula aljihadu fi sabilillah. Hadithi kama nakumbuka tumesoma sisi, tumeshasoma hapo bado. Alama yako iko hapa nilipoanza leo, sawa sawa sawa. Na wasiwasi sana mimi kwa sababu huko mbele huku kuna zile abiati zile zinazotaja wale, au sijui zimechanganya abiati zile za wale nyuma.
Za mashahidi wale nyuma nilisoma kama biati nilifasiri za mashahidi wale walikufa mashahidi
Ziko nyuma, ziko nyuma za shahidi.
ziko nyuma hizi abiati. Hizi abiati ziko mbele nyingine hizi. Zimebebesha kweli kweli hizi. Nikaona kama tuko haya. Abi Huraira anasema radhiallahu anhu, laula aljihadu fi sabilillahi, lao sio jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, walhajju, na kufanya hija, anamfahamu wabirru ummi, na kumtendea zema mamangu. Matatu haya Abi Huraira kafanya makubwa, jihad, kwenda katika jihadi yana vita baina ya Waislamu na kafiri, na ibada ya hija kaifanya kubwa Abi Huraira, wabirru ummi, na kumtendea zema mamangu. Anasema lahbabtu an amuta wa ana mamluku, ningependa mimi nife hali ya kuwa mimi ni mtumwa nimemilikiwa, kwa kuona fadhila za hadithi hii iliyopita nyuma na hii aliyosema yeye aliyoipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ina nyuma inatoka sana Abdullah bin Umar, hii kaipokea kaona mtume huyo ana malipo mawili huyu. Na hawa maswahaba siku zote wao wanatazama lile ambalo litakalowakurubisha kwa Mwenyezi Mungu na lile ambalo wao watapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Siku zote masahaba akili zao ziko hapo, wanakimbilia kufanya amali. Ndio maana hawa waliokuja baada ya masahaba hawapati masahaba kwa ibada, hawapati masahaba kwa namna zile khair walivyokuwa wanazikimbilia. Akiamrishwa jambo pale pale analifuata, akikatazwa jambo pale pale anakatazika, kinyume na wale waliokuja baada yao. Hii ndio sifa masahaba ridwanullah alaihim. Sasa anasema na Abu Huraira, uone ile hadithi nyingine ile ya mahaba ile, Anas yule kasema yule almar'u ma man ahabba yawm alqiyama, mtu pamoja na anayempenda siku ya kiyama. Mtume sallam kasema neno baada kwa nini kwamba ule mbebi kumuuliza Mtume sallam, akamwambia na umeandalia nini wewe? Akamwambia mimi sina lolote isipokuwa kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ndio akamwambia basi almar'u ma man ahabba yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu pamoja na ni mtu pamoja na atakayempenda siku ya kiyama. Anas pale pale akasema wa ana uhibbu Allaha wa rasulahu, na mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, bila kuchelewa. Kaona kwamba jambo hili kumbe ndio nitakalomkurubisha mtu kwa Mwenyezi Mungu. Akasema wa ana uhibbu Allaha wa rasulahu, na mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na sisi tunatakiwa basi tumfano kama hivi hadithi kama hizo, basi mtu atashindwa kusema aseme moyoni mwake na huko moyo amwombe Mwenyezi Mungu afanye kauli yake na moyo wake uende sambamba, kwamba mimi kweli na mimi Mwenyezi Mungu nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na kumpenda Mwenyezi Mungu ni kufuata zile amri zake, sio kusema tunampenda Mwenyezi Mungu na kujiepusha na makatazo yake. Hapo ndio unaonyesha kweli unampenda. Kama alivyosema ule mshairi alisema nini? Ta'sil ilaha wa tudhihiru hubbahu, unamwasi Mwenyezi Mungu kisha unadhihirisha mapenzi kama unampenda. Hadha alqiyas fi albadi, hadha alqiyas fi almajali badi'u. Akasema hichi ni kipimo fi majali, majali kama makawande, badiu maana yake ndio kwa kizuri, badi maana kama kitu cha maana kilichokuwa chenye kuzuka cha imekuja kwa maana gani? Alafu akaendelea kusema, akasema hadha qiyas fi majani badiu. Akasema lau kunta akasema tasunia tudhruba hadha kitu. Mwisho akamalizia, nimesahau ishati nyingine, akasema innal muhibba liman yuhibbu muti'u, ikamalizika hapo, hakika mwenye kupenda kwa yule anayempenda, mutiu, anakuwa mwenye kutii. Sasa ukisema unampenda Mwenyezi Mungu na Mtume sallam, umtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo ndio kama mapenzi yamedhihirika ya kweli, sasa ya ndani na nje. Sasa huyu Anas naye alikuwa ni mkweli, akasema ana uhibbu Allah wa rasulahu. Basi hapa bwana Abu Huraira anasema laula aljihadu fi sabilillah, lau sio jihadi katika kupigana njia ya Mwenyezi Mungu, kwa fadhila zake alipoona kwamba jihadi ina fadhila, wal hajju, na hija, hija ina fadhila. Hakuwa malipo ya hija leo mabrur illa nini? Illa aljanna, ila ni pepo tu. Wabiru ummi, na sio kufanya kumtendea sema mamangu, tendea mema mama mtu, basi ndio hiyo mama huyo ambaye Mtume sana anasema aljannatu tahta aqdamul ummahat, pepo iko chini ya nyayo za kina mama.
Basi anasema la ahbabtu an amuta, basi mimi ningependa kufa, wa ana mamlukun, na fil hali mimi ni mwenye kumilikiwa. Alipoona fadhila za kwamba lil abdi almamluki almuslihi ajrani, kwamba mtu ana huyu mtumwa aliyemilikiwa ambaye almuslihi alikuwa mwema anafanya uzuri, ana malipo mawili. Aliona fadhila hizo akasema, oh, lao sio jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, na lao sio hija, na lao si kumtendea zema mamangu, basi mimi ningependa nife hali kwa nimemilikiwa, ni mtumwa, nipatayo ajrani, malipo mawili. Muttafaqun alayhi, hadithi imekuwa na Bukhari na Muslim. Tayib. Tayib. Na Abi Huraira hapa akasema wabirru ummi, na kumfanyia sema mamangu. Mamake qala al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah anasema ismuha, mamake Abi Huraira anaitwa nani? Umaima. Umaima, mwisho kuna tia taswiri Umaimatun, anaitwa Umaima mamake nani? Abu Huraira. Waqila Maimuna, mwingine anasema Maimuna, kuna tia mwisho Maimunatun, Maimuna. Wa hiya sahabiyatun, mama yake Abu Huraira ni sahaba huyu radhiallahu anha. Thabata dhikru islamiha fi sahih Muslim, imethibiti kutajwa Uislamu wake katika sahih Muslim kwa hadithi na sahih Muslim. Mama yake Abu Huraira ni Muislamu, ima anaitwa Umaima au Maimuna jina lake, radhiallahu anhuma. Mwenyezi Mungu aliradhi na mwanae Abu Huraira. Alhamdulillah, na mamake ni sahaba. Tayib. Haya, kisha maneno hadithi ina maneno mengi ndani kuhusu maneno ya Abu Huraira kusema la ahbabtu an amuhi walladhi nafsu Abi Huraira biyadi laula aljihadu fi sabilillahi walhajji wa birru ummi. Yote hayo. Anasema yani maneno ya Abu Huraira haya. Wengine wanasema maneno ya Mtume sallam. Yani Mtume kaapa lakini kwa nafsi ya Abi Huraira, walladhi nafsu Abi Huraira biyadihi, walladhi nafsu Abi Huraira. Hata kwa sababu Mtume naapa kwa nafsi ya Abi Huraira ambapo katika uwezo wake. Na zote Mtume anaapa kwa nafsi yake, walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa ambaye nafsi yangu kwake. Sasa mna maneno mengi. Haya, muttafaqun alayhi, hadithi kwa Bukhari na Muslim. Faida tu nasema hii ni faida. Ismu Abi Huraira radhiallahu anhuma, ismu ummi Huraira, ummi Abi Huraira, jina la mamake Abi Huraira radhiallahu anhuma Umaima bitasghir wa qila Maimuna, wa hiya sahabiyatu dhukira islamuha fi sahih Muslim. Hiyo kataja na kule imetajwa hivyo. Fawaidul hadithi, faida ya hadithi hii, fi fadlul mamluki salih almuslih, Mna fadhila ndani ya hadithi hii ya mwenye kumilikiwa aliye mwema, almusli aliyetengea, maana mwenye kufanya uzuri. Wa anna almamluka, na kwamba mwenye kumilikiwa, la jihada alayhi, hana jihadi yeye ilomlazimu. Mtumwa akimilikiwa pakitangazwa jihadi, yeye si lazima kwenda jihadi. Kwa sababu gani? Yeye ana wajibu wa kumtumikia bwana wake. Kama yule bwana alitaka kwenda jihadi akaulizwa, alaka abawan, unao wazazi wako wawili, baba na mama? Akasema naam. Akaambiwa fafihima fajahidi, basi kwa ajili yao fanya jihadi, watizame hao wazee wako. Ni jihadi hiyo. Sasa mtu kama nao kisha anapuza, basi anakosa fadhila za jihadi. Mtu kama na wazee wake wawili hawafanyii ihsani, hawafanyii birri, kakosa hiyo jihadi hiyo. Maana jihadi mtu hiyo nzuri hiyo, kwa nao wazazi wake wawili mtu nini avisafisheni, alafu kwa bure baadaye. Mwanzo wa mlango huo tunaanza leo uchafu. Wa anna almamluka, na kwamba mwenye kumilikiwa, la jihada alayhi, hakuna jihadi juu yake, wala haja fi hali alubudiyati, wala kuna hija juu yake katika wakati yeye ni mtumwa. Hata kama atakwenda kuhiji, hija ile haikumlazimu. Akija akaachwa huru, lazima akahija akipata uwezo, lazima. Ile hija ile imepokelewa, atapata thawabu kama hija ya sunna tu vile. Hajatekeleza hijatul Islam wakati alipohiji mtumwa, akiwachwa huru sasa itakuwa lazima aende akahiji akipata uwezo. Tupo? Naam. Wa qawluhu la ahbabtu an amutu wa ana mamlukun, neno lake aliposema mimi ningependa mimi nife hali ya kuwa mtumwa, isharatun, hii ni ishara ila tadhifi al-ajri, katika kule kuongezwa ujira. Walaysa hubban birriqi, sio kwamba anapenda kuwa mtumwa, anataka ule ujira ule ndio anahaja nao ambao anaupata huyu mtumwa. Mtumwa ni idhilali, kudhalilika mtu, lakini kwa vile ndani kuna maslaha akakubali adhalilike. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu tukufu ndiye ajuaye. Tayib. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, inatokana na Abi Musa al-Ash'ari, Mwenyezi Mungu amwele radhi, jina lake Abdullah bin Qais huyu. Qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, almamluku alladhi yuhsinu ibadata rabbih, mwenye kumilikiwa manake mtumwa ambaye anafanya uzuri ibada ya Mola wake, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa yuaddi ila sayyidihi, na anatekeleza kwa bwana wake huku kumtii, kumtumikia, alladhi, lile ambalo alayhi, limemlazimu yeye huyu mtumwa aliomilikiwa, min alhaqi, kutokana na haki, wa taati, na kumtii huyu bwana, wa nasihati, kumtumikia, lahu ajran, ana malipo mawili mtumwa kama huyo. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokea Imam Bukhari fil itqi, katika mlango wa itqi. Mtumwa ana fadhila kubwa katika hali kama hiyo, manake kumtumikia, tekeleza haki ya bwana wake, kusimama ala khidmatihi, kumtumikia, walmuhafadhati ala irdhihi wa mali, kuhifadhi cheo chake yule bwana wake, heshima yake na mali ya bwana wake akanaitunza, afanye ubadhirifu. Wanasihati wa taa, lahu ajran, na malipo mawili huyo. Qala al-Hafidh fi al-Fath, al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani kasema katika kitabu cha al-Fath, qala Ibn Tini rahimahullah, amesema huyu Ibn Tini rahimahumullah, al-muradu, makusudio, anna kulla amalin ya'maluhu yudha'afu lahu, huyu mtumwa kila amali anayoifanya Mwenyezi Mungu anampa nyongeza kwa sababu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumtii huyu bwana wake huyu, Mwenyezi Mungu anampa nyongeza. Qala, amesema waqila sababu tadhif, amesema Ibn Tini rahimahullah, sababu ya hii tadhifi annahu, kuongezwa hii, annahu zada lisaidihi nushan wa fi ibadati rabbihi ihsanan, kwamba amezidisha kwa bwana wake nushan, kutumika vile, wa fi ibadati rabbihi, na katika ibada Mola wake, ihsanan, kufanya wema.
Fakana lahu ajru alwajibaini, amekuwa na malipo ya ujira, amekuwa na ujira ya wajibu mbili. Wa ajru ziada alayhima, na ujira wa ziada juu ya wajibu mbili hizo. Qala masa wadhahiru khilafu hadha wa annahu baina dhalika lialla yudhanna annahu ghairu majurun ala alibadati. Na yote hiyo na ilikuwa dhahiri kwamba kinyume cha hayo kwamba wanau bayana dhalika, amebainisha hilo lialla yudhanna, ili sidhaniwe annahu ghairu majurun ala ibada, au yeye asidhani kwamba yeye kwamba ni mwenye kulipwa juu ya ibada Mola wake, anamtumikia mtumwa bwana wake tu basi, vile ibada amfanya Mwenyezi Mungu kama kwamba halipwi. Ajue kwamba kumtii Mwenyezi Mungu na kumtumikia bwana wake kote kuna malipo, huku ana malipo na huku ana malipo. Kwa hivyo akitulizana na hali ya utumwa wake atakuja kuondoka na ujira mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kuliko pengine bwana wake. Bwana wake akawa anafanya yote huku duniani, lakini yeye yuko nyuma bwana wake anamtii, na huku Mwenyezi Mungu anamwabudu. Huyu bwana hana wasiwasi, akiondoka mtumwa wake nyumbani anamtumikia, anakwenda kwenye jihadi huko, mtumwa huko anatumika, hamwasi. Ile kitulizana alichokipata kule vitani akaweza kwenye jihadi, pengine amkute mtumwa wake ana malipo ya kumpita yeye, pengine asingepata utulivu kule lao sio huyu mtumwa wake. Haya, alafu naam, wakila sababu tadhifu. Naam, طيب, alafu anasema fawaidu alhadith, faida ya hadithi hii, fihi hathu almamaliki, kuna kuhimiza hao waliotumuliwa, waliotumwa, waliofanywa watumwa hawa au waliomilikiwa. Manake fi hathu almamaliki ni kuhimiza wale waliomilikiwa ala taati llahi taala, kumtii Mwenyezi Mtukufu, wa taati mawalihim, na kuwatii mabwana zao, walqiyamu ala huquqihim, na kusimama juu haki za mabwana wao, wanushi lahum, na kuwa na nasihi, maana kuwa na nasaha na mabwana zao, kuwatumikia na kuwatii. Wa anna man waffa haqa Allahi, kwamba yule mwenye kutekeleza haki ya Mwenyezi Mungu, au wafia haki Allah, mwenye kutekeleza haki ya Mwenyezi Mungu mtukufu muhimu katika wao, wa haqa sayyidi, akatekeleza na haki ya bwana wake, falahu ajran, ana yeye malipo mawili. Wallahu ta'ala a'lamu, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Tufike hapo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu Allah.